Naam.
Ukimsikiza Fadlu Davids ni kama ameugawa mchezo.
Eh.
Ulikuwa una kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Of course kipindi cha kwanza kilikuwa ni kama kipindi cha Simba hivi, wakifanya kila kitu sahihi, wakikosa ufanisi katika maeneo ya kumalizia, na amegusia eneo la wao walipaswa kuua mchezo, kupata bao la pili na la tatu katika kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kikabadilika. Kikibadilika, Bravos wakawa kama vile wamebadilishwa wote, wameingia wachezaji 11 wapya kabisa. Tuanzie hapo.
Ni sahihi kweli. Unaweza ukamsamehe mtu yoyote ambaye ameangalia kipindi cha kwanza alafu akafikiri leo Bravos chache anaweza akafungwa tatu. Yaani kwa jinsi hata wenyewe walivyocheza, ukiacha Simba jinsi walivyokuwa wanatengeza nafasi, lakini Bravos tu wenyewe kwanza walikuwa slow sana kwenye actions za mpira, yani kufika kwenye mpira ama kuachia mpira, yani actions zote zinazohusiana mpira walikuwa slow sana, walikuwa wanapoteza mipambano mingi sana, iwe mpira wa juu iwe mpira wa chini. Nafikiri space walizokuwa wanaziacha, kuna muda kama walikuwa wanajigawa kama team, ni space kubwa sana, yani kwa mchezaji kama Kibu au pamoja na Chasambi walikuwa wanapata space kubwa sana wakiwa na mpira, yani mpira unaweza ukawa mguuni, touch ya kwanza, touch ya pili, bado hakuna pressure kwenye mpira. Kwa hiyo katika level ya namna hii unajua unajitafutia shida kubwa sana. Na nafikiri kilichobaki ilikuwa ni Simba tu wenyewe kuwa wafanisi mbele ya goli, kwa sababu walikuwa wamepewa kila aina ya chumba cha kuweza kuwapelekea matatizo Bravos, kwa sababu walikuwa wanapewa muda nafasi kwenye mpira. Walikuwa Simba wakijaribu kulazimisha turnover, ni kupora mpira kwa Bravos, Simba walikuwa wanafanikiwa sana kwa kikubwa mno, na ndio maana hata kwa kiasi kikubwa ukiangalia idadi ya touches, angalia kwa Maloni na Hamza pamoja na Ngoma, especially kipindi cha kwanza, yani mipira mingi kwa ikifika kwao, yani wenyewe ndo wanaanzisha mashambulizi, wanaanzisha, ilikuwa easy kwao, na hata sehemu ambayo unatarajia pengine mtu awe na wakati mgumu kwa sababu space inakuwa ndogo, pengine namba 10 wa Simba au, lakini yeye mwenyewe pia ndo alikuwa anapata space kubwa sana, na hata attempt alizokuwa anazifanya golini, mashuti alikuwa anapiga, ni vile tu muda mwingine alikuwa anakosa ufanisi, lakini alikuwa anapata space kubwa sana, anapewa muda wa kufanya hivyo. Kwa nafikiri ni Fadlu yuko sahihi. Kipindi cha kwanza Simba mechi yenyewe ilitakiwa iishie pale pale kipindi cha kwanza, ni kwa sababu pia na Bravos walivyocheza. Lakini sasa katika level ya namna hii huwezi ukamwacha mtu anaishi kwa kipindi kirefu kama vile. Maana yake ni lazima atakwenda ataanalyze kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, kwa nini tupo nyuma kwenye mchezo kwa kipindi kirefu sana, kwa nini Simba wanauliza maswali kiasi hiki, kwa nini wanapata space kiasi hiki. Kwa watu wataanalyze na wataangalia nguvu yenu jinsi ilipo, iko wapi, and then wenyewe wanatafuta namna ya kureact, kitu ambacho walifanikiwa kwa kiasi kubwa sana. Kipindi cha pili nafikiri kitu ambacho kilikosekana kwao ni goli. Of course ni save nzuri kwenye penalty kwa Kamara, ila kipindi cha pili nafikiri Fadlu anaweza kaenda kuwaonesha wachezaji wa Simba mechi ya jana ndo mwisho. Yani better side kidogo juu ya Bravos, ile mechi inawezekana Simba inawatoka mkononi. Yani inawatoka mkononi kwa sababu unaweza ukamchagulia mpinzani sehemu moja ya kupita. Bwana fanya unaweza kufanya, utapita pembeni, hapa ndani upite. Bravos mara nyingi tunasema katika mchezo wa mpira wa miguu kuna njia hizo tatu za kupita watu wakiwa wanazuia. Around, pembeni yako, over the top, juu na through you, ndani kwako. Bravos walikuwa wanapita sehemu zote tatu. Wakiamua kupita pembeni wale fullbacks wao, yule mmoja kama ana rasta sijui rasta, ulikuwa unamuona jinsi anavyotiririka. Wakisema wapite juu, ulikuwa unaweza ukapigwa mpira mmoja wa juu kama Hamza au Malone wakiugonga hivi second ball wanachukua wao. Wakisema wapite ndani, viungo wao walikuwa wanapita ndani. Yaani wanagonga pasi moja mbili tatu, wanapita hivi, wanaondoka.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.